Bana, huyu hapa Swebe Santana, nimekutana naye tena leo, nimemkamata kwenye EMA, mtaalam kabisa, yani legend kwenye upande wa kuigiza na vitu kama hivyo. Mambo ni aje mzee?
Bwana, shwari kabisa.
Mzuka sana.
Mungu ananipa kampani.
Swebe huzeeki man.
Unajua kujitunza, unajua watu wanasema labda ukila utakuwa umejitunza sana, lakini mwisho wa siku ni kukubali matokeo. Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda. Bana, kama nilivyosema hii hapa ni EMA. Mimi naomba uniambie.
Yeah.
Of course tumeona kuna movie kadhaa zimeshaanza kuingia ma Netflix, nyingine zinaingia kwenye matuzo, mambele huko na vitu kama hivyo. Lakini kitaani watu wao tayari akili zao zimeshajiweka kwenye ma series na vitu kama hivyo. Unaiona wapi filamu kwa sasa?
Film bado itabaki kuwa filamu kwa sababu mwisho wa siku watu wa film tunaamini kabisa ni kitu ambacho kipo, kilikuwepo na kitaendelea kuwepo. Film bado itaendelea kuwepo kwa sababu kama watu wanaojipenyeza kwenda mbele zaidi waenda kuonyesha uwezo. Sisi tunabaki huku ni kwa sababu bado tuna njaa. Unajua bado tunafanya kazi za series, si kwa maana ya kwamba hatuwezi kufanya film. Soko la film kibongobongo limekufa. Lakini hawa wanaofanya sasa hivi wanatengeneza network, wanatengeneza connection. Umeelewa? Wanatafuta soko la nje. Ikiwa ndani humu hakuna support tena ya kuliangalia soko la ndani tunafanyaje. Soko la ndani la filamu tukiwa tuna uwezo wa kuuza watu milioni 1, umemaliza fitna hiyo. Umeelewa? Lakini sasa kwa sababu ndani hamna na watu wana uwezo, watu wana shauku ya kufanya kazi, wanafanya hizo film, wanajaribu kupropose kwenye hizo Netflix, sio wanapeleka kwenye ma award mengine na mambo mengine, kwenye masoko mengine ya duniani. Kwa hiyo tumebaki kwenye series kwa sababu uwezo wa kufanya filamu sio kwamba hatuna. Soko limetuangusha, lakini tunabaki huku ni kuganga njaa. Yeah.
Swebe, wewe ni mtu ambaye umelea watu wengi sana kwenye hii industry. Nguvu ya kujitoa kama wana industry kwa pamoja, kwa wale mastaa wadogo na nini, unaionaje?
Haipo. Kujitoa kwa maana ya kwenda kwenye masuala ya kijamii hakuna, haipo.
Jamii.
Wako wachache sana wanaojitoa. Tatizo linakuja pale pale kwenye swala la watu wengi wanafikiri ukishakuwa star kila jambo ni hela. Kumbe sio jambo, kila jambo ni hela. Kuna jambo lingine linahitaji utu wako wewe. Wasanii wa Kitanzania walio wengi sana wanafikiri akishaitwa Swebe amemaliza, na anafikiri kila atakapopata mwaliko anauliza swala la maslahi. Na ndio maana kuna wakati mtu anakujaribu kukualika kwenye jambo, kuitika kwako ndo kunakupa connection ya kwenda kupata mambo mengine, ya kwenda kutengeneza hela nyingi sehemu nyingine. Lakini wasanii wa Kitanzania wawe wa Bongo Flava, wawe wa Bongo Movie, wote swala gumu sana la kujitoa. Ni wachache wanakwenda, lakini walio wengi ni gumu sana, na sidhani kama wanajenga, alimradi hawajui ambalo wanalifanya, wao wanajiona wako sahihi. Tunaacha maisha mengine yaendelee. Lakini kujitoa ni jambo ambalo linamfanya mtu aendelee kujisimika, kujikita katika maeneo yake ambayo yupo.
Wewe ni timu gani?
Kwa Tanzania? Mi Simba. Mi Simba kabisa, mnyama kabisa, mnyama wa kimataifa, mnyama siye kwa na doa, mnyama mwenye kujiamini, popote pale anatanua.
Mnyama.
Mi sio kwamba timu yangu ikikosea nitaanza kuwatukana wachezaji, nitaanza kuwabei, sijui kuwakebei, ama nitaanza kumwambia refa hafai, kocha hafai, no, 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 no. Mimi najua huu mpira una matokeo matatu. Umeelewa bwana? Kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Kwa hiyo mimi haya yote nayapokea.
Okay. Tumeona Mchizi Moxie amepiga chupa ya amefanya video ya chupa nyingine bwana, chupa nyingine bwana, ngoma ambalo liliimbwa kitambo sana. Tukakaa tukawaona Madojo na Domokaya nao wakaja kuachia goma lingine ambalo ni la kitambo kidogo. Unaiona nguvu ya Kaole kwa wale ambao bado wako duniani tunaishi nao kuirudisha kwenye TV zetu?
Katika mazingira, niseme ukweli, wasanii sasa hivi kila mmoja yuko busy. Hali ya kiuchumi imefanya kila mmoja ni ngumu watu kurudi kukaa kwenye level ile. Umeelewa? Ila pakitokea kazi ya pamoja watu wanaweza wakaitana tena, wanataka walipwe. So muite mtu bure bure haji. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuwekeza ukawaita watu wafanya kazi watakuja, ile timu Kaole yetu watakuta. Lakini matatizo ya kiuchumi yamewafanya kila mtu ahangaikie kwake.
Nina iko wapi?
Nina yupo, Nina ni mama wa watoto mapacha watatu, ni mke wa mtu, anaishi na maisha yake na Mungu amemsaidia, maisha yanakwenda.
Nora,
Nora yupo naye anaendelea kupambana na maisha kama ilivyo kawaida, analea mtoto wake. Aliingia kwenye ndoa na nafikiri bado yuko kwenye ndoa.
Mikala.
Mikala kuna tetesi ambazo sina uhakika nazo, lakini mimi naamini kwamba Mikala yupo.
Yule Mikala tunayemsikia, tunayemwona mtandaoni, nafikiri ni sehemu ya kutengeneza tension, kiki, kwamba bwana wewe mbona tulisikia umekufa, bwana watu walinizushia, lakini mimi naamini bado yupo.
So mimi nashukuru sana. Cha mwisho kumalizia kuhusiana na ishu ya Mama Samia nivishe kiatu, kwako unaiona wapi?
Hili ni jambo kubwa na zito, na kiukweli kwa namna ya kipekee nipongeze Mama Ongea na Mwanao ambayo inaongozwa na Steve Nyerere na Mona Lisa. Ni jambo ambalo ukilifikiri unashindwa, lakini ukija site unaona kabisa bado hatujatosheleza mahitaji ya hawa. Ni jambo kubwa ambalo linafanywa na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, lakini bado unaona kuna uhitaji. Watoto hawa asilimia kubwa ukiwaangalia unaona kabisa hawana mazoea na uvaaji wa viatu, wameyachukulia maisha ya kawaida. Leo ukaanza kumtengeneza kuanza kukizoea kiatu ni jambo lingine unayemfanya aanze kukaa akiwa comfortable darasani, amsikilize mwalimu na afanye kitu kilichokuwa sahihi. Tunahitaji Watanzania wajitokeze. Mimi nasema wadau, hii ndio fursa pekee ya kuweza kukaa karibu na Mungu wako, karibu na serikali yako, kusupport Mama Ongea na Mwanao katika kampeni ya Samia Nivishe Kiatu, kwa sababu tuko field na tunaona mahitaji ya watoto hawa, tunaona uhalisia wa kiatu kinachokwenda kuvaliwa na mtoto huyu kitamfikisha wapi. Na si hayo, lakini mbali na hivyo, mimi miongoni mwa vitu ambavyo naona kabisa najifunza ni kuona pesa za Uviko 19 zinavyojenga madarasa mapya wakati unatembea katika haya mashule. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu amefanya kazi kubwa ya kuchukua hela ya Uviko 19 kuelekeza katika ujenzi wa madarasa. Tunaona tunapopita katika haya mashule. Mimi binafsi nasema hili jambo ni kubwa na linahitaji wadau wajitokeze. Wadau wako wengi tu, wanaweza wakatokea huko mtu akasema, mama ongea na mwanao, mimi nitawapa mabegi 1000. Wakati mkipeleka kiatu mwekeni na huyu mtoto sehemu ya kuhifadhia madaftari yake. Wadau wako wengi, wanaweza wakasema mimi ninaleta mashati 20,000. Wanaweza Watanzania, wanaweza, lakini wanajiona kama hawawezi haya mambo, kama ni hadithi, kwa sababu wao wako mjini na wana uwezo na hawawezi kuyaona haya. Lakini sisi tunaokuja huku site tunaona kabisa uhalisia. Wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma huku chini kabisa, huku mawilayani, huku vijijini, wanahitaji msaada wa hali na mali ili kuweza kumfanya mtoto anakaa, anatuliza akili yake, anamuelewa mwalimu anasema nini na anaelewa somo analofundishwa.